Mambo vipi?
Papa.
Kwanza unazungumziaje mchezo wa leo kati ya Yanga timu yako dhidi ya Simba?
Tunabadilisha history leo madhe. Mnyama lazima akalie chupa, lazima akalie chupa. Mnyama lazima akalie chupa, lazima akalie chupa.
Ni kipi ambacho kinakuaminisha zaidi kujiamini kwamba wewe unaweza kumfunga mnyama?
Kinatuaminisha kwamba tunaye kocha mwingine, pia vile vile wachezaji washajiandaa vya kutosha. Alafu we do have Fogo, we do have Mdosi, we do have money, GSM Chapa, GSM Chapa. And those days walikuwa wakitusumbua wako na Mdosi more. See right now tunaye GSM Chapa. GSM ndo mpango mzima.
Kasi ya Kagere pengine haikuogopeshi kwenye mchezo wa leo?
Madhe Kagere ilikuwa kitambo. Madhe sasa hivi potelea pwete.
Ushindi wa goli ngapi leo tutegemee kutoka kwa wananchi?
Mimi natabiri goli mbili.
Goli mbili, mfungaji nani?
Mbili. Yaani it doesn't matter hiyo Molinga au mwingine, but mbili. Yaani leo lazima tuondoke na history nyingine, tunaenda kubadilisha. This is 2020, 2020. So tunaenda kuputi magoli haya mambili.
Ujio wa Haruna Niyonzima unauzungumziaje kwa upande wako?
Kwa upande wa timu gani sasa huyo amekuja?
Ujio wa Haruna Niyonzima katika klabu ya Yanga.
Hivi hebu nikumbushe kidogo.
Yanga katoka Simba kaja Yanga.
Ngoja kwanza. Si aliondoka alienda kwao? Sasa hivi amerudi kwa timu gani?
Yanga.
Amerudi kwa timu ya Yanga. Amerudi nyumbani. Amerudi kwa timu ya Yanga. Amerudi nyumbani. So madhe nyumbani kumenoga, mwache mjamaa ajiachie. I feel at home. Hey, Niyonzima, you're welcome back man.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo unapenda kuambia nini?
Wa Simba leo wajiandae kabisa, wakae na mafuta yao wakalie chupa. Wakalie chupa. It doesn't matter hiyo ginyagi oh watu but leo madhe wanakalia chupa kwa stadium hii hapa wanakalia chupa. Dokii nipo na hamasisha toka jana, nimetembea tawi kwa tawi, tawi la Yanga kwa tawi. Leo niko hapa toka asubuhi. Na viuno navyokata hivi mazee, hati tusifunge. Mazee hapana.
Waamshie wala Yanga, waamshie, waamshie, waamshie.
Wayo wayo wayo. Damu nyewe mnasema zetu dua kila hatua sawa. Yanga damu. Zetu dua
kila hatua.